Sasa na hawa pia alamiluna alaiha waelewe ni watu wa aina gani, kwa sababu wako watu leo wao ni wawakilishi wa watoaji zaka, lakini wajiita walamiluna alaiha. Bimaana tajiri aweza kukuita fulani, njoo hiki kima ninacho, nenda kakifanya nini, kakigawie kwa watu wanaostahili kupewa zaka. Mtu wa kwanza akajianzia yeye, walaamilina alaiha. La, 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 wewe huisabiki walaamilina alaiha ni wale wanaotumwa na kiongozi. Ikiwa wewe ni katika maskini, basi jiweke katika kundi la maskini kwa mfano. Lakini ikiwa unao uwezo, ni haramu kwako wewe mwakilishaji kuchukua nini, kuchukua katika ile zaka. Kwa hiyo ikiwa wali al-amr amewaandika kazi wale watu wafanye ile kazi, haijuzu wao kupewa katika zaka, kama ilivyo leo. Sheikh Al-Fauzan anasema hii labda itakuwa ni mamlaka, fa innal ummala yu'tuna min qibali ad-dawla, wale wafanyikazi wa kukusanya zaka na nini walipwa na serikali. Fayakhudhuna intidabatin ala amalihim fi zaka, yani bimaana wachukua mshahara wao kwa ile kazi yao wanaifanya katika zaka. Fahaulai haramun alaihim an yakhudhu min az-zakati shay'an an amalihim, hawa ni haramu kuchukua chochote katika zaka eti kujilipa kwa ile amali wanaoifanya, kwa ile kazi wanaoifanya. Liannahum qad u'tu ujrata amalihim min ghairiha, kwa sababu tayari washapewa wao mshahara wa ile kazi wanaoifanya kutoka kwingine, haijuzu kwa wao kuchukua katika nini, katika zaka. Na walamilina alaiha yaingia ndani yake pia, kwa mfano wachungaji wa wale mbuzi wa zaka ama ngamia za zaka kwa mfano, au kwa mfano kukawa na nafaka ikawa kuhitajika mahamali wabebe, wale pia wapewa katika nini, katika zaka, laamilina alaiha. Na kwa mfano kukahitajika magari ya watu kusafirisha kutoka katika sehemu moja kwenda nyingine, kubeba na nini, wale pia waweza kupewa katika nini, katika zaka, wala amilina alaiha. Kwa ufupi, kila ambaye achangia katika hili jambo la zaka lifike kwa wale wanaostahiki kutoka kwa kiongozi wa Kiislamu, basi yule aingia katika nini, wala amilina alaiha.